Liko mahakamani na liko chini ya serikali. Kwa hiyo lolote tutakalolifanya ina maana tutakuwa tushindane wala tupingane na Amos, tutakuwa tunashindana na mahakama au tunashindana na serikali. Kwa hiyo si jambo zuri wala si jambo la busara kuingilia utaratibu na kazi za mahakama kwa sasa. Kwa ni bora tukae kwanza, tuwe watulivu, tusikize mahakama itafikia wapi, kwa sababu kuna masuala ya rufaa, kuna masuala mbalimbali ambayo yanaendelea, na baada ya hapo sasa tunaweza kutoa sauti, kwa sababu tunajua mwafaka umefikia wapi. Lakini kwa kitendo chochote cha kufanya sasa hivi ni kwamba kuingilia shughuli na kazi za kimahakama, ambayo pia itatuingiza katika sehemu ambayo sio sahihi na sehemu ambayo sio nzuri. Kwa hiyo utulivu ni jambo la busara zaidi kwa kipindi hiki mpaka mambo yatakapokuwa yamekaa vizuri, kwa sababu tunao kamisheni yetu ambayo imewekwa na serikali kwa ajili ya kusimamia hizi ngumi. Kwa kamisheni yetu pia imekuwa katika utaratibu wa mazungumzo ya karibu kati ya serikali, kati ya Azam na wahusika na mdau pia Amos. Kwa nadhani kila kitu kitaenda vizuri, tuzidi kumwomba Mungu, lakini utulivu ni jambo la muhimu zaidi kuliko kuvuruga na kuingilia mahakama shughuli zake, sio?
Kwa hiyo ni sawa nikisema kwamba labda mwenyekiti hukuwa na taarifa rasmi ya hichi ambacho kilikuwa kinaenda kufanyika muda mchache kutokea sasa, lakini pia wito wako ni kusitisha kwanza hilo jambo mpaka utakapokuwa umefikia wakati sahihi wa kuzungumza.
Kwa kweli nilikuwa na dondoo tu, lakini sikuwa rasmi. Nimelipata rasmi kama chama, kama mwenyekiti, na ndio maana nikajaribu kuliingilia kwa ajili ya kukaa sehemu salama na sehemu nzuri zaidi, kwa sababu lengo ni kujenga na si kubomoa. Kwa hiyo hatutakiwi tubomoe kama hivi tayari Azam inabomoka, afu tayari tuje tubomoe katika upande wa kiserikali kuingilia mambo ya mahakama. Kwa hiyo tungezidi kujiingiza katika matatizo makubwa zaidi, kwa sababu lengo ni kujenga na si kubomoa. Kwa hiyo nimetoa mawazo na nimetoa ushauri kwamba tusitishe na tukae kwa utulivu kwanza, tuangalie upepo unavyoenda, na hapo baadaye tutajua nini cha kuzungumza, tutajua nini wapi pa kuanzia na wapi pa kuelekea. Lakini kwa sasa si muda sahihi na si muda mzuri, kwa sababu kila kitu kiko chini ya mahakama.
Okay, na wazo lako limepitishwa, limesikilizwa.
Na wazo langu limepitishwa kwa wadau wakuu ambao walikuwa wako katika mikakati ya kupanga utaratibu. Kwa nadhani kila kitu kitaenda kama ambavyo tumeshauriana. Sasa tulikuwa tuna kikao cha dharura, tumejaribu kuzungumza wote kwa pamoja, kwa nadhani tumeelewana na mambo yataenda vizuri kama ambavyo tumepanga.
Kijeti kwako.
Bwana Kaseba, pengine kuna wadau ambao wanafuatilia ngumi na wameshtushwa na hii taarifa ambayo imekuwa inaendelea kucirculate, lakini wanataka kufahamu hasa msingi wa hii kesi ukoje na aliyeingia kwenye migogoro na broadcaster wa ngumi Tanzania ni nani, anatokea katika upande upi? Kwa maana kwamba je, anatokea kwenye upande wa mabondia, anatokea kwenye upande wa mapromota, au yeye ni nani, au yeye ni mdau wa namna gani kwenye upande wa masumbwi?
Unajua, kila kitu kina sheria zake na kila kitu kina mipangilio yake na kila mtu ana haki zake za msingi. Nisingependa kuingilia sana katika haki au katika nani analalamika, ingawa najua kwamba analalamika ni bondia wa siku nyingi ambaye anaitwa Amos Mwamakula, lakini mimi najaribu kuongelea kile kitu ambacho kinanihusu mimi kwa upande wangu. Kwa upande wa sheria wanajua wenyewe na serikali na mahakama zao na utaratibu ambao umefanyiana, ingawa kama mtu hajapata haki yake ana haki ya kupata, lakini siwezi kujua kwa sababu sijui makubaliano yao. Lakini mimi najaribu kuangalia katika upande wangu ambao mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa mabondia Tanzania kwamba ni nini ambacho mabondia wanaenda kuathirika nacho, nini ambacho kitu kinaenda kutokea hapo baadaye, kwa sababu tunatakiwa tuna uwezo wa kufikiria jambo ambalo litatokea kabla halijatokea. Kwa mimi kwa upande wangu naamini linaenda kuwa pigo kubwa sana, kwa sababu zamani tushazoea kuangalia kina Tyson Ulaya, tunaangalia watu wengine kutoka Ulaya. Leo hii tumefikia kipindi tunaweza toka kesho kuangalia mabondia wetu wa Tanzania. Kwa hiyo ni hatua mojawapo kubwa, na kibaya zaidi hatuna wadhamini wengi, ni mdhamini mmoja ambaye ameshajitokeza rasmi. Kwa hiyo tukishindwa kumtunza, tukishindwa kumlinda na tukampoteza, kwa hiyo inakuwa si vizuri zaidi. Kwa mimi, kwa mawazo yangu, nilikuwa nafikiri jambo badala ya kufanyika mahakamani, badala ya kuleta mshtuko mkubwa, itakiwa jambo kukaa tu mezani, kulizungumza, tujadili kwa pamoja na kulimaliza kimya kimya, bila kuleta mzozo mkubwa, bila kuleta matatizo kwa pande zote, kila mmoja apate haki yake, lakini kwa amani na utulivu, na tuweze kuokoa wengi zaidi kuliko kuwapoteza wengi kwa sababu ya tatizo la mtu mmoja ambao tungeweza kulitatua na kulimaliza kwa njia ambayo ni mwafaka na ni nzuri zaidi.